Baba engosie ena vamcheku apae ena vamcheku apae.
Kazi kweli kweli. Tumeanza leo kihivo. Ndugu mtazamaji, leo mezani kwangu niko mimi pamoja na dada ambaye ni mtashi sana katika sanaa, hasa sanaa ya majukwaani, na wengi wamemfahamu kupitia utashi wake wa kufahamu makabila mengi sana nchini Tanzania pamoja na tamaduni zao. Siko na mwingine leo, niko na dada Neema, dada wa tamaduni, wanamuita Mama Africa. Usiondoke, kaa hapo hapo, uko na mtangazaji wako Sabrina. Leo nimekuandalia mambo mengi sana mazuri unayoyajua na usiyoyajua. Karibu sana Neema.
Asante, asante sana.
Ningependa tu na salamu fulani hivi za asili.
Oh.
Kutokana na uelewa wako wa makabila mengi, unapenda tutumie salamu ya kabila gani?
Kabila lolote unataka wewe.
Lolote. Basi nianze kwa kusema Mwangaluka mama. Mayo anasema.
Mayo, Mwangaluka, na mimi nakutikia Mwangaluka mayo. Ulimola.
Ulimola sana.
Asante.
Wapeja.
Wapeja.
Hatari sana. Mama Africa, kwanza ningependa kujua kuhusu wewe binafsi. Ulianzia wapi kwenye safari yako hii ya sanaa?
Sanaa yangu mimi nimeanza toka tuseme nikiwa ngali mdogo. Nikiwa shule ya msingi miaka 90 huko. Kwa hiyo nilipokuwa nikienda shule nilikuwa ni mtu mmoja napenda makuzi sana, yani naweza kafanya vitu na chekesha wenzangu, wanafunzi wenzangu. Labda mwalimu ameitisha mkutano hapo, nani anaimba? Tetema. Naitisha nyimbo yote harambee. Si shule nataja shule za kawaida tu, chane chane nachekesha basi pale. Ndio sanaa kidogo kidogo ikawa inakuwa kwangu. Kwa hiyo nilitoka shule ya msingi, nilikuwa napenda, yani nilikuwa na kipaji toka shule ya msingi mpaka nikabahatika kwenda sekondari ambayo nilisoma JKT Jirani, kwa jina inaitwa Jitegemee Secondary School. Kwa hiyo na Jitegemee, tulipofika Jitegemee tukakutana na kanali ambaye ndio alikuwa mwalimu mkuu wa pale, alikuwa anaitwa Fabian Masawe. Yule mzee kusema kweli alikuwa anapenda sana sanaa, sanaa zote. Asilimia kubwa wasanii wengi ambao nawaona wengi kwenye ma TV, naona wengi kwenye maredio, watangazaji wengi waliosoma Jitegemee miaka 90, miaka 2000, kina Kajala Masanja ambao walikuwa wanafanya mambo ya modo fashion show, kina Feruzi waliosomea pale, kina Dazi Baba nishakuwa mtu mzima sijui kamanda, enzi za kamanda ndo sisi tuko pale. Lakini ndio mzee alikuwa anapenda sana sanaa, hasa alikuwa anatuchukua sisi tukiwa katika mashule ya UMITASHUMTA, tulikuwa tunatokea asilimia kubwa wengi kwenye UMITASHUMTA, ndio tunaunda timu ya UMISETA. Kwa hiyo alitusapoti sana kupitia sanaa yetu.
Na hiyo kipindi hicho ulichosoma Jitegemee Sekondari na Kajala ndio kipindi alikuwa shule, na pia Feruzi ndio kipindi alichokuwa shule.
Ndio. Sawa sawa.
Hatari sana.
Kabisa.
Ulisoma darasa moja na Frida Kajala na Feruzi au mlipishana kwa umbali gani?
Hao walikuwa walitutangulia.
Waliwatangulia.
Sababu wao walikuwa form 5 na form 6. Sisi tulipo huku ndo wa kwanza ndo tunaanza form 1 na form 2. Na Dazi Nunda ndo wanatoa toa nyimbo zao zile, wanaandaa ma concert, ndo walikuwa wanaandaa kina Kajala. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunafanya pale, kwa kuwa Jitegemee ilikuwa ni shule ambayo Jitegemee na Makongo. Sema kweli wale walimu ambao waliopitia pale, wale wakuu wote walikuwa wanapenda sana, heshima yao sana sana, hasa ukikuta kwenye mipira, kwenye michezo, yani sanaa kwa ujumla. Shule ya Jitegemee na Makongo tulikuwa tunaongoza. Na ukizikutanisha timu hizi, baba, huku tuna kina Kajala kwenye mambo ya umisi, huku si mama atoki mtu.
Kwa maana hiyo Kajala tabia zake za umisi na kupenda ile public alianza toka akiwa Jitegemee Sekondari.
Concept ya maana. Toka akiwa Jitegemee, mimi namuona Jitegemee, nafika pale ndo namuona yeye. Sababu kipindi cha maconcert kama unaimba imba na mnafanya modeling, mnafanya muziki, ngoma, tulikuwa tunaenda tunaomba nafasi kwa wale waliotangulia na waandaaji walikuwa wanapewa nafasi. Kwa hiyo asilimia kubwa wasanii wengi wa mamodo wengi waliopitia pale ndio wametokea pale, kusema kweli. Wengi waliosoma Jitegemee. Sasa hivi hata Kajala umemwambia imbe nyimbo ya shule anaimba. Jitegemee Secondary School.
I love you, Jitegemee Sekondari, wanaijua wote.
Bana mtazamaji, nina mengi sana ya kuzungumza na Mama Afrika huyu hapa leo, lakini nataka tusiki kwanza hapo kwa Kajala Masanja pamoja na Feruzi. Nataka kujua walikuwa ni watu wa aina gani shuleni?
Walikuwa na ucheshi, upendo, alafu pia walikuwa wanasapoti sana, kwa sababu nilikuwa nawaona hata wale wanaoimba hizi nyimbo za kizungu, ndio nilikuwa naona walikuwa wanajaribu, walikuwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo walikuwa wao ndio kama waandaaji, walikuwa wanawapitia wale wasanii wadogo wadogo, na hata sisi wenyewe tulikuwa tukiwaona tunaona yani ni watu wacheshi, ni watu wenye umoja, ni watu wenye kupenda maendeleo ya wenzao, hasa kwa kupitia sanaa. Kwa hiyo nilikuwa naona wakiwa wanapitia hata wamamisi, nikawa naona Kajala ndo anawafundisha, wanatembea hivi, mara wamegeuka, mara ni yani, na kweli na baadaye tunakuta mamisi wengi. Mimi naamini mpaka mamisi Tanzania tunao, tumewatoa pale, wapo wacheza netball, wacheza volleyball, kila idara. Hakika tulikuwa tuko vizuri.
Wanafunzi wengi sana huwa wana marafiki zao wa karibu shuleni. Ushawahi kuwa na ukaribu hata ujirani mwema na Kajala Masanja, au kipindi hicho ni kwa vile tu ulikuwa unaona ni mwanafunzi tu mwenzangu?
Kuwa urafiki kusema kweli, kwa sababu walikuwa ndo madada zetu, walikuwa wametuzidi kidogo, na kwa urafiki kwa sababu lazima ukiona kama mtu yuko level fulani na sisi wadogo wadogo, sisi tulikuwa tumebobea kwenye vitu vingine vya ngoma ngoma huku. Kwa hiyo kuwa nao na urafiki kusema kweli hatukufanya nani, ila tulipokuja kuwaona baadaye washakuwa masuperstar, tunasema kweli Jitegemee imetoa watu, imetuletea watu. Na baada ya wengine kutoa na nyimbo zao, tunaona kina Feruzi, kina Daz Baba wametoa nyimbo zao kama Manda, yani unaona zinasikika kama redioni, wasanii wengi waliotoa nyimbo zao, wengine mpaka tunawasahau, lakini wengi waliosoma Jitegemee tunaona kazi zao ni nzuri kusema.
Sawa, nataka turudi upande wako. Baada ya, au niseme labda kipindi unasoma Jitegemee, ulikuwa una ndoto za kuwa nani? Maana kila mwanafunzi anaweza kukwambia natamani kuwa mtu fulani baadaye. Vipi upande wako wewe?
Kwangu mimi nilivyoingia Jitegemee nilikuwa napenda kufanya maigizo. Baada ya kufanya maigizo, lakini tulipofika pale tukapewa sheria, yani hii sio sheria kwamba ukiwa msanii, mwalimu alikuwa anajaribu kutuambia kwamba ukiwa msanii lazima ufanye fani za ndani. Fani za ndani, ukitaka uwe msanii mzuri, jaribu kuwa mwimbaji, mchezaji, mwigizaji, kwa sababu vyote vinategemea. Kwa hiyo usiomebezi tu kwenye acting tu unaigiza tu, hapana, au unacheza tu, hapana, lakini unatakiwa ufanye kitu, kwa sababu kuna wengine katika mizunguko ya ngoma unaweza ukawa unawasilisha ujumbe kwa kutumia ngoma. Umeona, unawasilisha ujumbe kwa kutumia ngoma. Kwa hiyo ngoma ni moja ya uigizaji hapa. Ni moja wa uimbaji, kwa unaweza kuwakilisha kitu kwa kutumia uimbaji wa ngoma au kitu chochote. Kwa hiyo zile fani zote tatu tunaambiwa tuwe unafanya mtu mmoja. Na kweli baadaye nilivutiwa kusema kweli. Ndio nikawa nimejiunga, niko pale Jitegemee, kaanza kujifunza na ngoma. Kisha tumeenda katika UMISETA kwa shule za sekondari. Kwa hiyo pale ndipo sanaa yangu ilipoanza kidogo kidogo. Kwa pale tulipoanza kujifunza katika ngoma, hakuna ngoma ngumu nimeanza kujifunza kama inaitwa Lizombe kutoka mkoa wa Njombe, wa Songea, wanacheza Wangoni. Hiyo umeona hii, hizi ni njuga.
Njuga.
Njuga hizi. Na hizi njuga ni za Wangoni. Kwa hiyo ngoma yangu ya kwanza kujifunza ilikuwa ni Lizombe kutoka kwa Songea, wanacheza hii Lizombe inachezwa na Wangoni.
Kabla hatujazungumzia utashi wako wa kujua makabila tofauti tofauti, nataka nijue uhalisia wako, kabila lako halisi, lakini pia baada ya kutoka Jitegemee ni nini kilifuata?
Baada ya kusema ukweli, baada ya Jitegemee kusema kweli sikubahatika kuhitimu, kwa sababu baada ya mheshimiwa huyu alikuwa kanali kuondolewa pale, yani kuhamishwa, akaja headmaster mwingine akasema wote tunatakiwa tulipe ada sawa.
Na kipindi hicho alikuwa ni kanali nani ambaye ndo alikuwa master aliyetoka?
Aliyotoka ni Fabian Masawe.
Sawa, Mchaga.
Mchaga huyo. Mchaga ndo alikuwa anachukua vikundi sehemu tofauti tofauti, wasanii yani kutoka katika UMITASHUMTA, umoja wa shule za msingi.
So wasanii wengi tulikuwa tunatoka mikoani, wanatoka sehemu tofauti, nasoma pale kwa ada pungufu. Tunalipa ada pungufu, ila tulikuwa tunasoma na pia tunafanya sanaa. Sasa baada ya kuondolewa pale, tukaambia wote kitengo kinarudi vile vile, unataka kuendelea na shule unalipa ada kamili. Kwa hiyo alikuja headmaster mwingine. Sisi ni Mkisi huyo.
Wakisi, mkae kwa kutulia, kuna jambo lenu.
Mkisi huyo.